Some Zaburi 6 mstari wa kwanza hadi mstari wa 5, na tutakapomaliza tutaenda kupandisha sauti na kujiombea msamaha kwa mambo yote tuliyoyatenda mabaya mbele za Mungu, ili Mungu apate kutusamehe. Zaburi 6 mstari wa kwanza. Ee Mwenyezi Mungu, usinikemee kwa hasira yako, usiniadhibu kwa ghadhabu yako. Unihurumie, Ee Mwenyezi Mungu, ishiwa nguvu. Uniponye, Ee Mwenyezi Mungu, natabika mpaka mifupani. 3. Ninahangaika sana rohoni mwangu. Ee Mwenyezi Mungu, utakawia mpaka lini? Unigeukie, Ee Mwenyezi Mungu, uniokoe. Usisalimishe kwa ghadhabu ya fadhili zako. 5. Huko kwa wafu hakuna anayekukumbuka. Huko kuzimu ni nani awezaye kusifu? Acha tuombe. Urakoze Mwami Uhoraho, ushimiye Mwami Uhoraho ko wongeye kuduha akanya kugira ngo tuze imbere yawe, twongere gusaba imbabazi imbere yawe Yesu, mw'ibyo byose Mwami twakoze bitakubereye. Turi abana b'abantu, dukora byinshi twibaza ni byiza, ariko Mwami ari bigusesema imbere y'amaso yawe. Tuje imbere yawe Yesu, twongera gusaba imbabazi, tugutakambira Mwami Uhoraho, wongere Mwami uduharire, utwoze na ya maraso yawe yamava ku musaraba Mwami Uhoraho. Uduharire ibyaha byacu, uduharire Mwami Uhoraho, kuko uri nyene imbabazi, imbabazi zawe ziri ibihe byose. Ushishikare kubana natwe no kudukomeza Yesu Kristo, uko Mwami Satani aduhiga ijoro n'umutaga kugira ngo Mwami aduhindure ubugingo bwacu, ariko mu izina ryawe Yesu Kristo wama turi kumwe nawe ibihe byose, nk'uko ijambo ryawe rivuga, ntabwo uri kure yacu, uri hafi yacu. Arico gituma Mwami turi imbere zawe twongera tugusaba imbabazi, uharire kila muntu wese ari ngaha, mu buto bw'ubukuru Mwami uharire, twese uduharire mu izina ryawe Yesu Kristo. Ya maraso Mwami yadukura mu rupfu akatugira abazima, ariyo yongera Mwami utwogeshe na yo. Urakoze Mwami, urakoze kuduhariye kandi ugiye kutugirira neza muri porogaramu zose Mwami, ndetse n'ijambo ryawe tugiye kumva turyumva amahoro kuko uzoba waduhariye. Urakoze kuri nyene imbabazi kandi Mwami uduhariye, ni mu izina ryawe Yesu Kristo tubisabye, amen. Ndio tukae. Endelea na nyimbo mbili za wokovu, na acha tuwaalike waandishi
We go with two songs. Let's welcome our singers.
wafike mbele watu tuimbe nyimbo,
Come forward so they can lead us in those two songs.
na ninawasihi tuimbe,
I will ask you to please sing.
usijione kama tuko wachache, tuko wengi mbele za Mungu.
Don't look that we are only few people. We are many in front of God.
Kwa hiyo
So
tutoe baridi tuimbe.
let's take our call in us so we can sing.
Acha tushimame.
Let's stand up. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutaimba wimbo wa 237 kwa mstari.
Watuletea amani tena baraka tele kutoka juu. Makao ni Yerusalemu, makao ni Yerusalemu.
Amani ya unabii na pia dhambi na kwa imani nikisimama adui atakimbia, nayo mawazo ya giza hayatakuwa nafasi humo, nakaa huko nina starehe ni heri sana. Ni heri sana. Nafurahia baraka zote za ulimwengu wa roho. Hizo zimefike katika kufa kwa Yesu. Hayatakuwa manung'uniko, nakaa huko nina starehe, ni heri sana. Nakaa huko nina starehe, ni heri sana. Ya baraka zote za ulimwengu wa roho. Karama hizo na zifike katika kufa kwa Yesu. Hakuna woga na shaka, hayatakuwa manung'uniko. Nakaa humo nina starehe, ni heri sana milele. Nakaa humo nina starehe, ni heri sana. Nakaa humo nina starehe, ni heri sana. Amen.
Siku moja mavuno
Yataisha kabisa baada ya hayo. Jua litazimika siku hiyo ya mwisho, na utasikia atakusanya kwa furaha, yote yatatupwa motoni, lakini kwani makabila yote yatatupwa
Ziwe bali makapi yote yakatupwa motoni. Rafiki, utakuwa wapi kipindi hicho? Mungu atusaidie sana. Enda na kupokea wageni
We have reached a good time to welcome guests.
na tumwalike mchungaji mmoja aje atupokelee wageni.
Let's welcome one pastor to come and welcome up our guests.
Acha tumuombe Pastor Innocent
Let's welcome Pastor Innocent to come forward and welcome guests for us.
afike hapa tumkaribishie wageni.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Praise God. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God. Amen.
Haleluya.
Amen.
Furaha iko.
Is there joy? Yeah.
Muda mzuri wa kukaribisha wageni wetu.
It's good time to welcome our guests.
Mgeni ni yule ni mara ya kwanza anakutanika na sisi.
A guest is the person today's their first time gathering here with us.
Basi kwenye iko asimame tumkaribishe.
So where they are, please stand up. Amen.
Makofi, makofi, makofi.
Amen, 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 amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God. Amen.
Yaani makofi haiwezi acha marudi tena.
Those clapping, clap.
Jameni, tufurahie mgeni wetu.
Please clap for you. Amen.
Haleluya.
Praise God.
Naona hata ni kijana, nafikiri makofi zaidi angetoka kwa vijana, lakini wote wamekuachika mikono kabisa.
I see the youth. So a lot of claps should have came from the youth.
Amfurahie kijana mwenzenu.
Aren't you happy to see your other youth?
Vijana, makofi kwa Bwana.
You clap your hands for you for them.
Haleluya.
Amen. Amen.
Tutamkabidhi microphone,
Please give him a microphone so he can tell us his name, where he came from,
atatuambia jina, mahali anatoka, na kama ana huduma ile yote anayoifanya kanisani atatujulisha.
and if he has any work in church. He will also let us know.
Atasimama.
Please stand up.
Jambo wote.
John.
Jambo sana.
Jina langu ni Akanji and baba yangu ni mama yangu ule.
That's my name. That's my mom over there.
Amen.
Amen.
Na baba yangu ni Papa Hari.
Yeah, Papa, that's my father.
And leo nimetaka niingie mkanisa.
And I'm glad to come to church today. Amen.
Amen, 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 amen.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God. Amen.
Hiyo ni kijana wetu kama vile ametoka kuzungumza,
He's our son, just as he finished saying.
ni mtoto wa Papari
He's the child of Papa Ali.
na leo ni president wa Wakongomani yote ya Virginia.
And he's also the president of all the people in Virginia.
Kwa hiyo tunafurahi sana kumuona Kaje na tunasema tena Mungu akubariki.
We say, may God bless you. And we're very happy to have you here.
Tunashukuru kufuata nyayo za mama na leo utabarikiwa.
Thank you for following the step of our mom.
Tukikuona tena mara nyingine tutafurahi tena zaidi.
If we will see you again, we will be very happy.
Najua kuna wengine wangali nyuma, wadogo wako wengi na wakubwa zako, tutafurahi nao siku moja tuwaone.
Brothers, siblings, please let them, tell them to come too.
Na Mungu akubariki.
May God bless you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tunawakaribisha nyinyi wote kwa jina la Yesu.
We welcome you all in the name of Jesus.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Ubarikiwe.
Ndio, tunashukuru sana kwa mchungaji wetu.
Thank you so much, Pastor.
Naona tuko na wengine ila
I see there's other new people, but they didn't want to stand up.
hawakuhitaji kusimama, ila na wenyewe tunawakaribisha.
But we also welcome them.
Naona umepata kwa ndugu zako wa vijana hapa.
Oh, I see you have your friends over there.
Kwa hiyo hapa tuna vijana wengi, wakuwe karibu sana na wewe.
We have a lot of youth in this church. Be near them or close to them.
Msimkose huyo kijana. Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Ndio tunaendelea na programu yetu.
We will continue with our program.
Ndio tunaenda na muda wa
We're going
kusifu na kuabudu, na ninawasihi sana.
with praise and worship. I ask you, please.
Naona mara kwanza tulifanya vizuri sana, tumebarikiwa kwa nyimbo za wokovu.
I know the first one we did good. We were blessed with the song.
Hivi sasa tunaenda hata kuruka sasa, kuimba na kuruka na kufurahi.
So right now we're going to jump. To sing and jump and be happy.
Kwa hiyo acha tumwalike mwimbaji afike hapa mbele atuongoze kwenye sifa na maabudu.
So let's welcome our singers, praise and worship team to come forward to lead us in praise and worship.
Karibu.
Welcome.
Na atakapomaliza na nyimbo,
When they done with the songs,
acha Mama Dorcas atapandisha Kuomba aombee na nchi zetu Kongo, Burundi, East Africa yote aiombee ili tupate kupata amani vizuri.
We pray for our country, East Africa, so we can have peace.
Naona tuna shida tofauti kwenye nchi hizo.
I see we have a lot of problems.
Ndio yeye mmoja ndio atatupandisha sauti na sisi tutafuata.
She will pray for us. We also follow to pray.
Karibu kwa mwonyeshaji. Karibu.
Welcome.
Natamani sana kuingia paradiso, Yerusalemu ya Baba inameremeta. Natamani sana kuingia paradiso, Yerusalemu, Yerusalemu inameremeta. Natamani sana kuingia paradiso, Yerusalemu, Yerusalemu inameremeta. Natamani sana kumwona Bwana Yesu, Yerusalemu, Yerusalemu inameremeta. Oh, Yerusalemu ya Baba inameremeta. Oh, Yerusalemu ya Kristo inameremeta. Oh, Yerusalemu ya Baba inameremeta. Oh, Yerusalemu, Yerusalemu inameremeta.
Matendo yako kwetu ni makuu, matendo yako kwetu yanatisha, matendo yako kwetu yanapita fahamu zetu.
Haleluya, Bwana. Bwana, Bwana. Haleluya. Oh, nani awezaye kuyatafakari?
Ndiyo maana tunakurukia, tunakuimbia, tunakuchezea, tunakushangilia, maana wewe unastahili.
Nani awezaye kuyasema Bwana? Sifa ni Oh, wastahili Baba. Baba wastahili masalamu makerubim.
Hakuna aliye kama na wewe.
Wanainama wakisema wastahili.
Sifa zote ni zako, utukufu na heshima ni zako, shangwe zote ni zako.
Nasi tunakurudishia utukufu. Haleluya. Oh, asante Yesu.
Mungu wa kuitwa na kuitika, Mungu unayetupenda, Mungu unayetujali, Mungu unayetuneemea kuwa jinsi tulivyo, maana kuwa jinsi tulivyo ni neema kutoka wewe.
Oh, wastahili vigelegele Bwana. Haleluya, asante Baba. Ndio, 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 ndio. Haleluya. Ndio, asante Bwana. Oh, utukufu ni yako Yehova.
Bwana, twasema asante kwa ajili ya neema hiyo.
Haleluya.
Utukuzwe Baba salama. Wiki mzima umetulinda. Tulikuwa hapa Jumapili iliyopita na juma mzima imeisha, tumerudi tena Jumapili, sote tukiwa wazima, sote tukiwa na afya, sote tukiwa hai.
Haleluya.
Bwana, tushangilie ukubwa wako, wewe unastahili.
Ndio.
Asante kwa ulinzi, asante kwa ukingo, asante kwa baraka zote umetubariki katika wiki mzima.
Umeyatenda yapitayo fahamu na akili zetu Bwana.
Bwana, umetuponya magonjwa ambayo iko na waua wengine, lakini sisi tuko hai, tunashangilia ukubwa wako Mtakatifu wa Israeli.
Umeyatenda makuu kuliko fahamu. Oh, umeyatenda Bwana yale mengine wetu Bwana. Haleluya, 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 haleluya.
Twakuinua juu sana sana sana, maana wewe unastahili, hakuna aliye kama na wewe.
Asante Yesu. Oh, asante Yesu.
Bwana, ninasema asante kwa kazi yote uko natenda juu ya maisha yetu. Bwana, tumekuja mbele zako na mizigo, maana wewe ulituambia tukuje kwako tutue mizigo mbele yako na wewe utatupumzisha. Bwana, kila mmoja ameleta mzigo wake. Mimi sijui aina ya mizigo, lakini wewe unajua. Bwana, mpumzishe kila mmoja sawasawa na vile amekuja mbele zako. Bwana, turudi tumekwisha kupumzika, turudi tukiwa katika amani, tukiwa katika salama kutoka wewe. Kila mmoja apokee sawasawa na vile umemwandalia siku ya leo, kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, mfalme wa amani. Ninaomba amani katika ulimwengu wote mzima, maana pande zote ni vilio, pande zote ni shida, huku wanalia, huku wanalia na kule wanalia. Wewe ulisema wewe ni Bwana wa amani, wewe ni mfalme wa amani. Leta amani na salama katika ulimwengu, katika nchi zetu tumetoka. Bwana, leta amani katika nchi ya Kongo, nchi ya Burundi, nchi ya Rwanda, nchi ya Tanzania, nchi ya Kenya, Uganda na mahali pote ulimwenguni. Bwana, watu wako wanakufa bila hatia, watu wanauawa kama mbuzi, watu wanauawa kama kuku, watu wanaporwa vitu vyao. Mfalme wa amani, sema neno moja kwa ajili ya taifa lako, sema neno moja kwa ajili ya ulimwengu, maana ni wewe uliumba wale watu, ni wewe ulitaka hawa waitwe Wakongomani, hawa waitwe Warundi, hawa waitwe Wanyarwanda. Hakuna mtu alikuja kwa kutaka kwake mwenyewe, lakini ni wewe ulitaka. Bwana, tetea watu wako, pigania watu wako. Bwana, usikubali fungu ya watu wako ionelewe na itwaliwe na adui, bali Mungu wa Israeli, amani na salama yako itawale. Bwana, ujitukuze na ujidhihirishe. Tunakutumainia wewe tu, Mungu wa kuitwa na kuitika, ambaye uliwatendea wana wa Israeli muujiza mbele ya bahari ya Shamu. Walikuwa wamekata matumaini, hawajui kwa kuenda mbele. Kulikuwa bahari pande na pande, milima, na nyuma kulikuwa majeshi ya Farao. Bwana, uliwapasulia njia katika bahari na wakavuka katika nchi kavu. Yesu, una uwezo ya kusema neno moja kwa ajili ya taifa Shwari na kukakuwa salama. Tunakutumainia wewe ambaye umepana ahadi mengi kwa ajili ya nchi hizi. Bwana, timiza kwa tendo, watu wako waone, maana wamechoka, vilio vimekuwa mingi. Yesu, endo kawapanguze machozi. Hata na sisi huku mahali tuliko, Bwana, leta amani na salama. Bwana, uonekane msaada, uonekane Bwana kimbilio kwetu katika nchi hii, uonekane Bwana nguzo yetu katika nchi hii. Usituache Papa, utushughulikie katika yote, haki zetu zote tupewe sawasawa na vile umeziandaa kwetu, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Papa, ninakushukuru kwa kuwa wewe tunapokuita unasikia. Watumishi wako mikononi mwako ninawaweka, unawajua na kuwaelewa, navyo ni vyombo vidhaifu. Yesu, vivike nguvu. Bwana, uwasaidie, uwawezeshe katika kazi ngumu hii umewatwika, waweze kukutumikia katika nguvu na katika uwezo, waweze kukutumikia katika roho na katika kweli. Zaidi ya yote, ninawafunga kwa pamoja, ninawafunga katika nia moja, ninawafunga kwa kamba ya upendo, wanie mamoja, wawaze mamoja na watembee katika umoja. Bwana, wapiganie vita vyote vya kiroho kama vile vya kimwili, vinavyoonekana na visivyoonekana, uwafanye kuwa washindi na tena zaidi ya washindi. Bwana, ninawaombea hekima na akili yenye kutoka kwako, maana bila hekima yako hawataweza kuchunga kondoo hii ambayo umewapatia. Yesu, wape hekima waweze kuwalinda na kuwachunga sawasawa na vile wewe utakavyo. Ondoa madhaifu, ondoa chuki, ondoa matengano katikati yao, bali Bwana, upendo ambao ni agape ndio udumu katikati yao. Naomba amani na salama ndani ya kanisa letu. Naomba umoja ndani ya kanisa letu. Naomba upendo ndani ya kanisa letu. Bwana, usituache, uwe pamoja nasi, utushike mkono na utuongoze katika safari, maana safari ni ndefu. Muna milima, muna visiki, muna mawe, muna utelezi. Yesu, tulinde tusijikwae, utulinde tusiteleze, tusije tukaanguka tukamezwa na ulimwengu, tukamezwa na yule adui. Bwana, uwe kwa upande wetu, tufiche chini ya mbawa zako, tusaidie tuweze kusimama na kustahimili yote, na hata siku moja tukawe washindi na tukulaki mawinguni tukiimba nyimbo za sifa na zile za mwana kondoo. Bwana, nasema asante. Vipindi vyote ambavyo vimebaki na viacha mikononi mwako, wewe utawale na uongoze. Wewe ndio uonekane, wanadamu wote wapotee. Yaliyo makusudi yako na mapenzi yako kwetu ndio uyatende mnamo siku ya leo. Ni kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, naomba na kushukuru Mungu. Amen.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, samehe makosa yetu kama sisi nasi tuwasamehavyo wanaotukosea, na usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Ndiyo, asante sana.
Uniongoze
Katika
Gamacu turi bazima mu izina ryawe ryera, muri byose gamacu byagenze sawa, kandi gamacu twakoresha umwanya tugezemo mu izina ryawe ryera, ni wa mwanya shetani yanka gamacu mu ijuru, mu izina ryawe ryera gamacu mu ijuru. Turasaba gamana mu ijuru ubane n'umukozi wawe agere ahaguruke gamacu mu ijuru kuvuga ijambo ryawe gamacu mu ijuru. Turasaba gamacu mu ijuru abe igikoresho cyawe gamacu mu ijuru, abe ari wowe wivugira mu izina ryawe ryera, umuhe ububasha gamacu mu ijuru, umushobozi mu izina ryawe ryera gamacu mu ijuru. Kandi natwe gamacu tugiye kumviriza ijambo ryawe gamacu mu ijuru, turasaba ubane natwe gamacu mu ijuru, ubane natwe gamacu mu ijuru, kugira ngo gamacu mu ijuru dutahure gamacu mu ijuru ibikorwa gamacu mu ijuru, Mpwemu Yera wawe gamacu mu ijuru ubane natwe gamacu mu ijuru dutahuze mu izina ryawe ryera gamacu. Turasaba gamacu mu ijuru ntituve ngaha gamacu mu ijuru turabahombe mu izina ryawe ryera. Turasaba turwanire gamacu mu ijuru, dushoboze mu izina ryawe ryera wabukoze, amen.
Ndiyo, karibu mhubiri wa leo.
Preacher.
Furaha ipo kanisa la Bwana. Ndiyo, wameshaomba
They have already prayed,
na hayo maombi ndio ningeomba na mimi.
and I would also have prayed the same prayer.
Sitarudia katika ujumbe ambao tumesikia
I will not repeat the message that we just received a few days ago.
kwa siku zimepita, lakini acha tuendelee na ujumbe wa leo.
However, we'll continue with today's message.
Leo tutaongea juu ya wajumbe wabaya.
Today, we'll talk about bad messengers.
Na hii wajumbe wabaya
And this word, bad messengers,
tunaitoa katika Hesabu sura ya 13.
we find this word in the book of Numbers, chapter 3.
Mtu mmoja atusomee hiyo habari,
We'll ask a person to read for us this story, and then we'll continue
alafu tutaendelea na maneno mengine, ila tusikie kichwa cha neno.
with other words. But let us hear our today's title.
Mstari wa kwanza hadi 3.
Chapter 13, verse 1 through 3.
Tuma watu ili waende wakaipeleleze nchi ya Kanaani niwapayo wana wa Israeli katika kabila ya baba zao. Mtamtuma mtu mmoja, kila mtu na awe mkuu kati yao.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunasikia kwamba Waisraeli au wana wa Israeli walipokuwa katika safari ya jangwa,
We see that the Israelites, or the children of Israel, when they were in a journey in a desert,
imefika Mungu akawazawadia nchi,
a time came when God gifted them with a country.
akawapa nchi ya Kanaani,
He gave them a country called Canaan.
na watu wakasikia kwamba tumepewa nchi ya Kanaani na Mungu.
And people heard that God had given them this country.
Alafu Mungu akamwambia Musa, tuma watu waende kupeleleza hiyo nchi kabla hamjaingia.
And then God said to Moses, send people to go and investigate in that country before you enter it.
Akachagua watu katika makabila hayo yao 12,
Moses chose different people from those 12 tribes.
watu wakubwa wakubwa 12.
Leaders, 12 leaders.
Ukisoma hapo chini utaona hayo majina ya waliotumwa.
If you continue reading, you'll see the names of those who were sent.
Akawapa mitindo.
And he gave them a trick.
Soma 17 sasa
Let's read verse 17.
na uteremke, utaona maagizo aliyowapa.
Musa akawapeleka ili waipeleleze nchi ya Kanaani. Akawaambia, pandeni sasa katika Negebu, mkapande milimani, mkaitazame nchi ni ya namna gani, na watu wanaokaa ndani yake, kwamba ni hodari au dhaifu, kwamba ni wachache au wengi, na nchi wanayoikaa kwamba ni njema au mbaya, kwamba wanakaa katika matuo au katika ngome. Nayo nchi ni ya namna gani, kwamba ni nchi ya unono au ya njaa, kwamba ina msitu au sivyo. Iweni na moyo mkuu, mkayalete matunda ya nchi. Basi wakati ule ulikuwa wakati wa kuiva zabibu za kwanza. Basi wakapanda wakaipeleleza nchi toka jangwa la Sini hata Rehobu mpaka kuingia Hamathi. Wakapanda katika Negebu wakafika Hebroni.
Na Ahimani na Sheshai na Talmai wana wa Anaki walikuwako huko. Nao Hebroni kulijengwa miaka 7 kabla ya Soani wa Misri. Wakafika bonde la Eshkoli, na huko wakakata tawi lenye kishada kimoja cha zabibu, wakalichukua kwa mti kati ya watu wawili, wakaleta makomamanga pia na tini. Bonde lile liliitwa bonde la Eshkoli kwa sababu ya hicho kishada walichokata huko wana wa Israeli. Taarifa ya wapelelezi.
Achia kwanza hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huo ni ujumbe ambao Musa aliwaambia sasa, akiwaagiza waende sawasawa na vile Mungu alivyomwagiza.
This was a message or an explanation that Moses was giving them to go according to how God had told them to go.
Ukiangalia kwa ile mstari wa 3, basi Musa akawatuma katika pale katika nyika ya 3.
If you read verse 3,
Basi Musa akawatuma kutoka nyika ya Parani kama alivyoagizwa na Bwana.
Amen. Hapo hapo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Musa aliambiwa na Bwana, naye akatenda sawasawa na Bwana,
Moses was told by God, and he did according to what God had told him to do.
akawatuma wale wapelelezi.
He sent those people to explore.
Lakini cha kushangaza sasa, walienda huko, walipeleleza, waliona watu, wakaona nchi ni nzuri.
But what's shocking, they went there, they explored and saw people. They saw that the country was nice.
Lakini hawa watu katika hili kundi la watu 12, watu 10
But in this team of 12 people, 10 people of them,
walienda, lakini na mashaka.
they went, but they had doubts.
Na inaonekana hawa watu hawakuwa na imani na Mungu, sababu aliyewaambia maneno kwamba waende kupeleleza
And it seems that these people did not have faith in God. Because the one who commanded them to go and explore
alikuwa ni Mungu akipitia Musa.
was God going through Moses.
Na Mungu alipokuwa akisema na Musa wakisikia,
When God was speaking to Moses, they heard all the words.
lakini ikafika wakasahau.
But a moment came where they forgot.
Sasa wakatoa ripoti mahali walienda.
And they gave a report of where they were coming from.
Hii nchi ilikuwa nchi yenye mazao,
This country was a country of harvest.
yenye matunda, yenye asali, yenye mambo mazuri sana.
It had fruits. It had honey. This country had beautiful things.
Watu 10 wakaleta taarifa mbaya, lakini watu wawili ndo wakaleta habari nzuri.
10 people brought bad news, but only 2 people brought good news.
Kabla hatujaendelea, katika ulimwengu huu tunaoishi kuna watu wa aina hiyo.
Before we continue, in our today's world, there are people who are like that.
Kazi yao ni kurusha mioyo ya watu, kazi yao ni kutisha tu.
Their job is to hurt people's hearts. Their job is to scare you.
Hakuna imani, hakuna saa watasema neno la kufariji.
They will never give you a comforting word.
Na imepelekea watu wengi kuishi maisha ya woga.
And this has made a lot of people to live a fearful life.
Nisipojitetea mimi mwenyewe, hapa nitahangaika mwenyewe.
They say, if I don't defend myself, I will suffer alone here.
Kwa Mungu, mambo ya Mungu, Yesu, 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 hatutapata faida yoyote.
If we keep going after God's work, we'll not have any benefits.
Na wanatoa mifano, ona fulani aliendelea mambo ya Mungu, ya Mungu, ya Mungu na akakuwa hivi.
They would even give you examples saying, see this person. They followed God's work, but they failed.
Watu wanaishi katika pressure.
People are living under pressure.
Watu hawana imani tena na Mungu.
People don't have faith in God anymore.
Watu hawana imani tena na neno la Mungu.
They do not find faith in the Word of God.
Wanasema usipotumika kazi overtime, usipotumika hata weekend, utakufa mbaya kama fulani.
They said, if you don't work overtime, if you don't work during the weekend, you will die like this person.
Jamani, hizi ni habari za kutisha.
Brethren, these are scary news.
Mungu wetu anaweza.
Our God, He's able.
Haleluya!
Amen.
Mungu wetu anaweza.
Our God is able.
Mungu aliyesema na Musa alijua ile nchi, alijua ile nchi, alijua iko namna gani, na alikuwa ameshawapatia.
The God that spoke to Moses, He knew that country. He knew that country. And he knew how it was. And he had already given it to them.
Ndivyo neno la Mungu linasema.
That is what the Word of God says.
Shuka pale sasa, ripoti inakuja.
Now we're going to read the report that they gave to Moses.
Wakarejea baada ya kuipeleleza nchi mwisho wa siku 40.
Ndio. Ndio.
Wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Parani huko Kadeshi. Wakawaletea habari wao na mkutano wote, wakawaonyesha matunda ya nchi. Wakamwambia wakasema, tulifika nchi ile uliyotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake.
Amen.
Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari,
Hapa tuko 28.
na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana.
This is verse 28.
Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Mhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika milima, na Mkanaani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordani. Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema,
Tuko 30 hapo.
na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka.
Amen.
Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi.
Haiwezekani. Hawa ni hatari.
Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza, wakasema, ile nchi tuliyoipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote waliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Amen.
Amen. Tuseme amen ama tuseme Mungu atuhurumie.
Should we say amen or may God have mercy on us?
Hizi ndizo habari watu wanaeneza katika ulimwengu.
These are the news that people are spreading in the world.
Habari tu za kutisha, habari za kutisha.
They're just spreading scary news.
Uko naenda kule kanisani.
Saying you're going to church.
Wewe ndio utafika mbinguni na miguu.
You think you're the one who gets to heaven while walking.
Mbinguni hakwendi mtu, hakwendi mtu.
They say that nobody's going to heaven.
Mbinguni hakwendi mtu.
They say that nobody's going to heaven.
Wewe utaviwezaje?
How will you be able to?
Na hizi sheria za kwenda makanisani.
With the rules that we find in churches, do this and do that.
Fanya hivi na vile. Bora mimi nijiachie.
It is better that I do whatever I want.
Na wewe bora ungejiachie.
It is better that you should also do what you want.
Tuwe tunajikalia tu hapa msenge, tujipulie tu.
Let us stay here and just eat.
Hizo ndo habari zimezagaa.
Those are the news that are spreading.
Habari za kutisha.
Scary news.
Habari za kutisha ndizo zimejaa duniani.
Scary news is what's spreading around.
Inafika watu
A point came where people,
hivi, ili tuishi ndani ya nchi, ili tuishi ndani ya ulimwengu huu, acha tutafute buvitu wa kuvaa mkiuno, acha tuvae buvitu kumiguu, ili watakapotega vitu vule buvitu tunavaa kumiguu upunguze ile vitu.
they say for us to live in this country, for us to survive in this world, let us find little witchcraft we can put around our waist or put something on our legs so that when they trap something, what we are wearing on our legs will destroy the power of the traps.
Ndivyo wanadamu sasa hivi
That's how humans live nowadays.
wanaishi kwa habari za wajumbe wabaya.
They live under the stories of bad messengers,
Lakini Kalebu na
But Caleb and Joshua,
Yoshua katika ulimwengu kungali wa Kalebu na wa Yoshua.
in the world, we still have people like Caleb and Joshua.
Hapa kwa sura ya 14, kwa sura ya 14 hizi habari acha tutaishia kwa 14 mstari wa kwanza mpaka 11.
We find this in verse 14, chapter 14. These stories, we'll finish with chapter 14, verse 1 through 4 through 11.
Hizi habari zitatutosha.
These news are enough.
Tusomee hapo wende jumla 11, 14, sura ya 14 mstari wa kwanza uishie 11.
Let us read here. Chapter 14, verse 1 through verse 11.
Na hii habari itatusaidia.
And these stories will help us.
Karibu kwa usomi.
Mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule.
Oh, wakalia. Oh, na hizi habari. Oh, yo.
Kisha wana wa Israeli wote wakamnungunikia Musa na Haruni, mkutano Wakawaambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri? Wakaambiana, na tumweke mtu mmoja awe akida, tukarudi Misri. Ndipo Musa na Haruni wakaanguka kifudifudi mbele ya mkutano wa kusanyiko la wana wa Israeli, na Joshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune waliokuwa miongoni mwao, walioipeleleza nchi, wakararua nguo zao, wakanena na mkutano wote wa wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno ya ajabu. Ikiwa Bwana anatufurahia, atatuingiza katika nchi hii, atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Lakini msimwasi Bwana, wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula chetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiwaogope. Lakini mkutano wote wakaamuru wapigwe kwa mawe. Ndipo utukufu wa Bwana ukaonekana katika hema ya kukutania mbele ya wana wa Israeli wote. Bwana akamuuliza Musa, je, watu hawa watanidharau hata lini? Msiniamini hata lini? Nijapokuwa nimefanya ishara hizo zote kati yao, nitawapiga kwa tauni na kuwaondolea urithi wao, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, kisha lenye nguvu kuliko wao. Musa akawaombea watu wa Mungu.
Asante, asante, asante.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Watu 10 wameleta habari iliyo tofauti.
10 people brought news that was different.
Sasa tujiulize, baada ya kuchunguza hii nchi maadui, lakini mkono wa Bwana umekuwa pamoja nao, hawakushikwa.
We should ask ourselves, as enemies, but the hand of God was upon their lives and nothing bad happened to them.
Wanaporudi sasa, wanaleta habari za kutisha, habari za kukatisha tamaa.
But then when they went back, they brought bad news. They brought news that will discourage others.
Mwisho wao walipigwa kwa mawe.
Their end, they were struck and stoned.
No, mstari wa 10 wa hii sura ya 14.
On verse 10 of this chapter 14.
Wakapigwa kwa mawe wale 10 wote wakafa.
All those 10 people were stoned.
Wale wawili sasa waliobaki, habari yao ikapata nguvu.
The two that were remaining, their news was powerful.
Watu wakafarijika kidogo, wakawaambia twende, twende, twende ile nchi, kama Mungu atatupenda atatupatia, na wale watu tutawakula kama ugali.
People were comforted. And they said to them, let us go, let us go into the country. If God will be pleased with us. They said, we'll eat these people like ugali.
Hawana nguvu, hawana nguvu.
They're powerless.
Basi habari zikafika pale, watu wamesha katika nguvu, wameshapoteza imani, wameshalia, wameshasema maneno, wameshasema bora tujitafutie hata mtu atuongoze, turudie kule mzile zambi tulikuwa hemo, sababu ni vya Mungu vinachosha, hivi vya Mungu vinachosha.
And then the news spread. People were already discouraged. They had lost their faith. They had cried. They had spoken words. They said, it's better that we choose a different leader so that we can go back to Egypt. Because God's stuff is tiring. God's stuff is tiring.
Hatutaki tena huko, bora tujitafutie wengine.
We don't want to be here anymore. It is better we find a different leader, brethren.
Mpendwa, labda uko mtu unayebeba habari mbaya za mbingu.
Maybe you carry bad news, heavenly news.
Kanani yetu ni mbinguni, Kanani yetu ni mbinguni, na tutaenda sisi wote.
Our Canaan is heaven. And we will all go.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii mbingu ni yetu, hii mbingu ni yako, hii mbingu ni yangu, hii mbingu ni ya wavijana, na hii mbingu ni ya wasichana, na hii mbingu ni ya familia.
The heaven is ours. The heaven is yours. Heaven is mine. Heaven is for the youth. And heaven is for young ladies. Heaven is for Families.
Njoni twende huku kunaendeka.
Come, let us go.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nani alikutisha?
Who scared you?
Zamani ulikuwa mtu mzuri.
You used to be a good person back then.
Zamani ulikuwa ukiomba.
You used to pray back then.
Zamani ulikuwa ukiomba unatoa tatu machozi kidogo.
You used to cry while praying before.
Lakini hivi tulishakauka.
But now it's all dried up.
Oh, roho haipendi tena wakisema vitu ya Mungu.
When they talk about godly stuff,
Unaona kwamba mambo inakuwa mbaya.
you find the environment to be bad.
Hivi si ningejitafutia hata kazi ya weekend?
You say, I should even find a job working on the weekend.
Wasio wananiambia kwenda kwa makanisa.
They're just telling me to go to church every day.
Juu nikienda kukazi nitaambia I'm going to work.
If I go to work on Sunday, I will just tell them I'm going to work.
Kwa hiyo watasema ndio, wewe utafute pesa.
And then they will tell me, go look for money.
Hata Biblia inasema asiyetumika asile.
Because the Bible says he does not work will not eat.
Wewe ni mwongo.
You are a liar.
Wewe ni mwongo.
You are a liar.
Sijue ndani ya moyo wako nini imeingia ndani yako.
I do not know your heart. What has entered you?
Pepo gani imeingia ndani ya moyo wako?
Which demon has entered your heart?
Unaanza kuishi maisha ya ujanja ujanja.
You're living a clever life.
Mungu anakuona.
God is watching.
Mungu anakuona.
God is watching.
Bado Kalebo yupo.
Caleb still exists.
Na Kalebo ni wewe na mimi, wa kuleta habari ya kufariji, wa kuleta habari ya kweli.
And Caleb is you and I. People who bring comforting news. It's up to us to bring good and true news.
Lakini waliambiwa msimuasi Mungu.
But they were told, do not betray God.
Umesikia hapo kakitu?
Did you hear that part?
Usimuasi Mungu.
Do not betray God.
Na tusipomuasi Mungu, mbingu ni yetu.
If we don't sin against God, heaven belongs to us.
Mbingu ni yetu.
Heaven belongs to us.
Wakati haya mambo ya resettlement yanakuja,
When these things happened,
hii wakati mambo ya kuja Marekani yanaanza,
when we started coming to this country,
kuna watu waliowahi kuishi ndani ya nchi hii ama zingine nchi za Ulaya.
there are people who have lived here before or other European countries.
Walisema, mnajua mkienda kule watawaua na watawafanya hivyo masabuni.
They say, when you go there, they'll kill you and they'll turn you into soap.
Nani walishafanya hivyo masabuni?
Who have they ever made soap?
Wengine wazee wazee,
Others, elderly people.
nyie watoto mwende, mimi sitaenda kufanyiwa sabuni.
They told them, you young people go, I will not go and be made and turned into soap.
Tulipofika huku napiga kapicha chini ya kilalo, huko mundege unapiga kule chini, tunatuma kule mpaka kumbe ni pazuri hivi.
When we got here, you take a picture under the bridge, and an airplane going down, you send back home. They say, oh, it's a beautiful place.
Wengine wakaanza kusema huku tuko mbinguni, kama kuna mbinguni ya pili huko ndo mbinguni.
Some started to say we are in heaven. If there's a second heaven, this is the second heaven.
Hey, watu walisharibu mafomu.
People have already ruined their forms.
Mpendwa, kabla ya kukubali habari,
Brethren, before accepting any news,
acha nikwambie hii habari yangu, alafu niambie hivi, nitakupa jibu kesho.
let me tell you my story, and then tell me, I'll give you an answer tomorrow.
Niende kwanza nilale, labda nitaota, alafu nitakuletea jibu.
Let me first go and sleep. Maybe I'll have a dream, and then I'll bring you an answer.
Watu wameambiwa mambo mengi, mtaenda kuosha maimbwa huko, msiende.
People were told a lot of things. You go wash dogs there, don't go.
Sasa nikiosha imbwa wananipatia yangu pesa,
If I wash a dog and they give me money, is there any problem?
kuna shida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusiwe miongoni mwa watu wanaobeba habari mbaya.
Let's not be among those who bring bad news.
Mungu anachukia watu wanaobeba habari mbaya.
God hates people who bring bad news.
Unajua ule pastor, unajua ule pastor
You know that pastor. You know that pastor.
ameshindwa na kazi, sasa iko natafuta kanisa ili watu waanze kumletea masadaka.
He's failed working. Now he's looking for a church so that people can start bringing offerings to him.
Kumbe ni hivyo, hatutaenda kule, tunaweza mtajirisha, tunaweza mweka mtajiri.
Is that true? We'll now go to his church. We may make him rich.
Hapana, wapendwa wa Mungu, kukusanyika pamoja inamfurahisha Mungu.
No, brethren. Fellowshipping together, it pleases God.
Leo tu siku haya masaa tumemaliza hekaluni mwa Bwana, mbele za Bwana anafurahi anapokuona ukimwimbia Bwana.
Today, the few hours that we've been in the temple of God, in front of God, he's happy. He's happy to see. He's happy to see you sing for him.
Mungu anafurahi na anakuongeza maisha.
God will ask you. God is happy and he gives you more life.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Watu hawa wakasema, bora tujirudilie kule kuliko twende kufa kule.
These people said, it is better that we go back instead of going to die in Canaan.
Mungu alitaka kupanda na hasira, akataka hiyo hao Waisraeli wote apige, sababu hawakusikia habari za hao wajumbe wa kweli wawili.
God almost got angry and he wanted to strike all of them because they did not listen to what the true messenger said.
Wakaanza kusema tujitafutie mfalme mwingine, tujirudie.
They said, let us find a different leader and And then go back to Egypt.
Yesu akasema, mimi ndo nimesema na Musa, nimewapatia hii.
Jesus said, Moses said, God said, I'm the one who spoke to Moses.
Sasa hizi habari nazo zinatoka wapi?
Where are they getting this news from?
Mimi nataka niwamalize wote, na wewe Musa ndo nitaweka uwe taifa.
God said, I'm going to finish you all. And you, Moses, I will make you a nation.
Musa akasema hapana, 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 usifanye hivyo, usifanye hivyo, tutadharaulika.
Moses said, no, no, God, don't do that. Do not do that. We'll be put to shame.
Na wewe Mungu uliyetutoa huko jangwani kwa nguvu za mbingu, kwa miujiza, wakisikia umemaliza watu watatucheka, tutaaibika.
And you're the one who brought us from Egypt by your heavenly power, by a miracle. If they heard that you killed us all, they will laugh at us. We'll be put to shame if you continue to read.
Ukiendelea kusoma hapo, viko hapa mbele yako, hapo hapo mbele yako.
It is written here.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ujumbe wa leo, ujumbe wa leo, uache kuwa mjumbe mbaya,
Today's message, or today's message, stop being a bad messenger.
uache kuwa mjumbe wa kutisha,
Stop being a messenger who brings scary news only.
bali uwe mjumbe mzuri na Mungu atakufurahia.
But be a good messenger, and God will be pleased with you.
Ambia watu, ambia watu, twende, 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 kule ni pazuri, tutamwabudu Mungu.
Tell people, let's go, let us go. It is a beautiful place there. We will worship God.
Wakati tuko tunamwabudu, tutasahau yale yote.
When we worship God, we forget everything.
Kule kuna uponyaji, kule kuna baraka, kule kuna kila kitu.
We find healing there. We find blessings. There's everything.
Kuna watu wametishia vijana na wasichana,
There are people who have scared young men and young women.
msioe, msiolewe, huku kundoa abi hivi.
They're telling them don't marry or don't get married. Here in marriage, it's not cooking.
Weye uko nani?
You, who are you?
Weye nani?
Who are you?
Kijana anakuja kukuuliza,
A young person comes to ask you,
mimi ninaona nafika umri.
I've reached an age to get married.
Umejipanga?
They ask you, have you prepared yourself? Have you prepared yourself?
Umejipanga? Unajua mambo iko kule.
Do you know what's happening here?
Vijana
Young people,
wanani wameambia hizo habari za kutisha?
who told you these scary news?
Mungu amesema enendeni ulimwenguni, mukaoe mukaolewe, muzae mujaze dunia.
God said, go into the world, marry and get married, and multiply yourselves and fill the world.
Toke huko vijana, toke huko.
Young men,
Hao wasichana wote wanawasubiri.
all these young ladies are being bothered.
Wewe unayeniangalia kwenye TV, njoo hapa kwa hii kanisa, mko wasichana wazuri.
Come in this, whoever's watching on the TV, come in this church, they're beautiful young ladies.
Haleluya.
Amen.
Muko wamama wazuri wenye kutunza nyumba zao vizuri, na muko wa baba wazuri wenye kutunza wake zao vizuri.
There are good mothers here who take care of their homes. And there are good fathers who take care of their wives.
Kama vinashindikana kule, ndo kote na kwako itakuwa vile.
If you failed, it does not mean that you will fail too.
Kuna watu wameleta habari mbaya, tutazipinga kwa jina la Yesu.
There are people who bring bad news. We will rebuke it in Jesus' name.
Tutaleta habari za Kalebu na Yoshua, watu waongeze kupata matumaini.
We'll bring news of Caleb and Joshua so that people can have hope.
Lakini baba, kama wamekusikia nje wale wa vijana, unatukanana na mke wako, badilika, sababu hiyo ni message mbaya.
But Father, if those young people heard you outside cursing your wife, change, because that's you being a bad messenger.
Hiyo ni message mbaya.
That's you being a bad messenger.
Tupende wake zetu na wake zetu watutii, ili wale wanaojifunza nataka niwe mwanaume sasa, nitakuwa namna gani?
Let us love our wives. And may our wives obey us, so that those who are learning, they can see how to be.
Nahitaji niwe kama Pastor Josaphat.
They should say, I want to be like Pastor Josaphat.
Alafu anapokuja tuko maizi, hiyo ni message mbaya.
But when they come and they find us fighting, that is a bad message you're sending.
Toka huko, badilika.
Change.
Mungu anahitaji tutume message mzuri.
God wants us to send a good message.
Bwana Yesu asifiwe. Wengine wametuma message mbaya kwamba hakuna kijana anaweza kuwa mtumishi.
Others have sent bad messages that no young person should be a servant of God.
Nani amekudanganya?
Who lied to you?
Wa Timotheo walikuwa watumishi.
Who deceived you? People from back then were servants of God. People like Timothy.
Timotheo alikuwa mtumishi.
He was a pastor.
Paulo anasema kijana.
Paul called him young person.
Nani amesema hakuna vijana watumishi?
Who told you that young people can serve God?
Nani amesema Mungu anamtumikisha?
And God is using him.
Nini imekusababisha umekuwa jinsi ulivyo?
What is causing you to be the way you are?
Mbona mwaka jana hukuwa hivyo?
Last year you were not like that.
Nani amekuletea habari ya kutisha?
Who has brought you scary news?
Yote yanawezekana kwa Bwana.
Everything's possible to God.
Huko nje, unaporudi huko nje, kuna mbwa, kuna ulipokuwa.
There outside, when you go back, there's dogs. Come back in the
Bwana Habari za uongo.
False news.
Watu hawana imani tena na Yesu.
People don't have faith in Christ anymore.
Watu hawaamini tena katika kanisa unaweza barikiwa.
People don't believe that you can be blessed in a church anymore.
Watu wanaishi sasa na uoga.
People are living a fearful life.
Ulimwengu unaisha, ulimwengu unaisha.
They're saying the world is coming to an end.
Sasa kama unaishi na uoga, ulimwengu unaisha.
So if you live in the world scared,
Unatafuta namna gani mahali utaishi milele?
what are you doing? What are you doing about where you will spend your eternal life?
Kwamba nikiendekeza na mambo ya kanisa, nitakuwa maskini, sitakuwa hivi.
They say, if I'll continue following church stuff, I'll be poor. I'll be poor.
Nani alikwambia wa Paulo walikuwa wa maskini?
Who deceived you that Paul was poor?
Nani alikwambia wa Musa walikuwa wa maskini?
Who told you that Moses was poor?
Nani amekwambia wanaomtumikia Mungu kwa roho na kweli wanakuwa maskini?
Who told you that those who work for God in spirit and in truth are poor?
Haiwezekani.
It's impossible.
Sasa tuulizane,
So let us ask each other,
wadada na vijana, mkiendekeza hizo habari za kutisha,
our sisters and brothers, if you take bad news,
sisi tukizeeka, hao watoto wanaotembea tembea hapa tutawatoa wapi?
once we get old, the little children that are walking around, where will we find them from?
Tutawatoa wapi msipoamua kufuata maneno ya Mungu?
If you don't decide to follow God's word,
Tutatoa watoto wapi wa Sunday school?
where will we find Sunday school children from?
Hii kanisa ukiingia mai kanisa asubuhi haina Sunday school tena.
If you come in this church in the morning, they don't have Sunday school anymore.
Watu wamepanic.
People are panicking.
Ni mtoto mmoja nikioa.
They're saying it's one child if I marry.
Nikiolewa ni mtoto mmoja.
If I get married, I only get one child or give birth to one child.
Kule kuzaa, mimi sitaki kule.
Give him birth. I don't want to give birth.
Hii kanisa haina Sunday school tena.
The morning church doesn't have Sunday school anymore.
Nimepata habari waliokuwa Sunday school ni watoto kama wangapi, na hao wamehama.
I heard that only few children were in Sunday school now. And they've also moved.
Sasa hakuna Sunday school.
And there's no more Sunday school.
Tunahitaji Sunday school.
We need Sunday school here.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Lazima habari mbaya zibadilishwe na habari nzuri.
It is a must that we change the bad news to good news.
Na ni wewe na mimi tutaeneza habari njema
And it's up to you and me to spread this good news through preaching, through our actions, and by the way we live with people.
kwa kuhubiri, kwa matendo, kwa jinsi tutaishi na watu. Watu hawana tena hamu na Mungu.
People no longer desire God.
Mungu hana ulinzi.
They say God can protect them.
Kwa Mungu hakuna heshima.
They say that they don't find honor in God anymore.
Nani alikwambia heshima ni mpaka uwe milionere ama vitu gani?
Who told you that for you to be honored, you have to be a millionaire?
Hapana.
No.
Tunawaona watu wadogo wembamba huko Kenya wanakaribishwa kwa nyumba za wafalme.
We see young people in Kenya, skinny people. They're being welcomed in kings' houses.
Nani alikuwa na mamlaka ya kukaa na wazungu mkumeza moja wachangie? Kama ushachangia na mzungu, nani alitegemea hiyo?
Who thought they would ever share a meal with a white man?
Ni Mungu aliyotenda.
Only God made it happen.
Nayo hiyo ni heshima.
And that's an honor too.
Wapendwa wa Mungu, turudi kwa Bwana, tumtumikie katika roho na kweli, na tutaona mbingu.
Brethren, let us come back to the Lord and work for God in the spirit and in the truth. And we'll see heaven.
Hii Kanani tunayoisema ni ya ulimwenguni, lakini Mungu anataka kutuhimiza,
This Canaan that we talk about, it's in the world. But God wants to strengthen us and to encourage us.
atukumbushe kwamba kuna Kanani ya mbingu, na hiyo Kanani ya mbingu inatengenezewa hapa ulimwenguni.
To remind us that there's another Canaan in heaven. And this Canaan in heaven, we fix it here on earth.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Katika maisha yangu, katika maisha yako, kama vile Biblia imesema kwamba tusimchokoze Mungu tu, ile nchi tutaishi, ile nchi tutaifika, ile Kanani Mungu atatupatia.
In my life, in your life, as the scripture says, that we should not just play with God. We will live in that country. We will find that country. God will hand over Canaan to us.
Kanani yetu ni mbinguni.
Our Canaan is in heaven.
Mpendwa, una makao mbinguni?
Brethren, do you have a place in heaven?
Ulishatengeneza makao mbinguni?
Have you fixed a place in heaven for yourself?
Iko hivi, hii mbingu iko hivi.
This is how things are. This is how heaven is.
Unaweza ukaanza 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 ukaanza, ukawa vizuri, ukawa vizuri, nyumba ikapanda ikafika.
You can start and start and start, and you are good and you're good. And then your house is being built in heaven.
Lakini wakati utakapopokea hizo maujumbe mbaya na kutoka mambo ya Mungu na kurudi nyuma na kutenda dhambi, kile chote ulijenga kigorofa chote kinaangukia chini, tena utaanza upya.
But the day you receive bad news and forsake God's work, and you go backwards, and then you sin, everything that you had built will be destroyed. And then you start all over again.
Watoto wa Mungu, tupende neno la Mungu, tupende Mungu, sababu huyu ulimwengu una mwisho wake.
Children of God, let us love the word of God. Let us love God. Because this world has its end.
Haya maisha tunayoyaona yana mwisho wake.
The life that we see today has an end.
Wakati tungali tunapumua, tufikiri tutaenda wapi baada ya haya maisha ya
As we're still alive and breathing, let us ask ourselves, where will we go after Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Na hizi nyimbo zimeimbiwa leo.
The songs that were heard today.
Ukienda, mimi nilipokuwa natafakari,
Me, I was meditating and thinking.
nilikuwa nasikiliza, nisikilize kwamba kuna maneno hata itaenda fanana na neno la leo.
I was listening. I was listening for fine words that I'll preach today.
Nimekuta tumeimba nyimbo za kutufundisha kwenda mbinguni,
I found out that we sung songs that teach us about going to heaven.
nyimbo zinazotuletea tena matumaini.
Songs that bring us hope.
Mpendwa, labda unaishi maisha ya woga,
Brethren, maybe you live a life of fear.
umepewa message ambazo ni mbaya, si za Mungu, za kukutoa kwenye misingi, kukwambia mambo ya kanisa ni uchofu,
You were given bad messages not from God. Messages that take you from your foundation. They tell you church stuff will make you tired.
hakuna kitu kule, ni fujo tu.
You will not find anything there.
Hapana mpendwa, lazima tutengeneze.
No, brother. It is a must that we fix our today's youth, are our tomorrow's preachers, are our tomorrow's pastors.
Vijana wa leo ndio wahubiri wa kesho, ndio wapasta wa kesho, hitaji watakaorudilia wamama.
God wants people who be like our mothers here.
Tutawatoa wapi tukiendelea na hizo message za woga woga, hayo mafundisho ambayo tumefundishwa mabaya ya kuturudisha huko Misri?
Where will we find these people from? If we continue spraying messages of fear, the bad teachings that were received, teachings that will take us back to Egypt, God was upset.
Mungu akakasirika na neno wa Israeli walivyosema, watu wa Musa walivyosema, bora tujirudilie huko nyuma, tujirudilie kule, kule ndo kuna vitu vizuri, kule ndo kuna vipesa vya mingi, lakini huku hatuwezi.
And with what the Israelites spoke, what Moses' people said, they said it is better that we go back to Egypt. To go back there. That is where we found good things. That's where there's a lot of money. But here, we cannot.
Wale watu wanakula watu kama wanakula watu wao
There, they eat their people.
wanaoishi katika ile nchi.
They eat each other in Canaan.
Hii mbinguni hakuendeki mtu.
No one is going to heaven.
Nani alikwambia vile?
Who told you that no one is going to heaven?
Tunataka kuomba mpendwa, tunataka kuomba.
We're about to pray, brethren. We're about to pray.
Labda kuna kitu kimekukatisha tamaa, ukarudi nyuma, ukapoteza nafasi yako.
Maybe there's something that took your hope away and you went backwards and you lost your spot.
Twende kwa haraka tuombe Mungu akurudishie tena matumaini, matumaini ya kushinda, matumaini ya kuishi kwa amani.
We're going to be quick. We're going to pray to God to give you your hope. Hope to defeat. Hope to live a life of peace.
Yale yaliyokuwa yanatisha moyo wako, Yesu anaenda kusafisha siku ya leo.
Whatever that was scaring your heart, Jesus is going to cleanse you today.
Wengine wanasema ukigonjwa huko kukanisa hakuna uponyaji.
Some people say, when you get sick, you will not find healing in church.
Nani amekudanganya?
Who deceived you?
Bila Yesu nani mwingine ana maisha yako mikononi mwake?
Without Christ, who else has your life in their hands?
Ni Mungu aliye na maisha yako mikononi.
Only God has your life in his hands.
Kwa Mungu kuna uponyaji.
In God, there is healing.
Huko kwa waganga wa kienyeji ni mauti tu, hakuna uponyaji.
There at witch doctors, there's only death and no healing.
Wanaweza wakakuponya mwili, lakini roho ikapotea.
They can heal you physically, but your heart will be lost.
Jaribu mpendwa, anza safari upya, anza safari upya, anza safari upya.
Welcome, brother. Start your journey once again. Renew your journey. Renew your journey.
Twende Kanaani, twende Kanaani.
Let us go to Canaan. Let us go to Canaan.
Matumaini yapo.
There is hope.
Kanaani ya mbingu imeandaliwa kwa ajili yako, imeandaliwa kwa ajili yako.
And the heavenly Canaan, it is prepared for you. It is prepared for me.
Nani anataka tuombe pamoja?
Who wants to pray with me?
Nani anataka tuombe pamoja?
Who wants to pray together?
Pepo ya woga,
The spirit of fear.
pepo ya woga ya maisha.
The spirit of fear of life.
Nitakufa, nitakufa.
I will die. You say, I will die.
Hiyo ni pepo ya woga.
That is the spirit of fear.
Yesu anaondoa moja kwa moja
Jesus will deliver you once and for all.
pepo ya woga wa maisha, pepo ya woga wa maisha.
The spirit of fear of life. The spirit of fear.
Hakuna mwingine anaweza itoa ila Yesu.
No one can remove it but Christ.
Wale wajumbe 10 waliuawa kwa mawe, wakabaki wajumbe wawili.
Those 10 messengers, they were killed with stones, and only 2 remained.
Labda unataka uwe
And I want you to be among those 2 messengers, if it's possible.
miongoni mwa hao wawili, bado inawezekana. Kwa hiyo asante kwa neno la Mungu, asante kwa kusikiliza neno la Mungu.
Thank you for the word of God. Thank you for listening to the word of God.
Mungu awatie nguvu tena, Mungu awaimarishe tena, Mungu aondoe hizo message mbaya, Mungu alete tena message za matumaini, na Mungu atubariki.
May God strengthen you once again. May God strengthen you again. Amen. May God remove the bad message in you. And may He bring message of hope. And may God bless us.
Amen.
Amen.
Kutafuta watu
Ni neno nzuri sana.
This is a wonderful word.
Ni neno linatuonesha upingaji wa kwenye kanisa.
It is a word that shows us
Kwa yeyote anayepinga neno la Mungu ni lazima apate adhabu kubwa zaidi.
whoever that is against the word of God, it is a must that they're punished.
Mimi nilichukua kwenye mstari 14, mstari wa 10 hadi 12.
I paid attention from chapter 14, verse 10 through 12 is what stood out to me.
Ilikuwa ni shida sana kwa wapinga maneno ya Mungu.
It was a problem for them for going against the word of God.
Walipata adhabu kubwa sana.
They were greatly punished.
Kwa hiyo tuangalisho, tunayeyasikiliza tuyachambue mbele ya kuyasema, kuyaongea,
Therefore, let us be careful what we listen to. Let us look into what we listen to before sharing it with others.
na tuendelee kuambatana na Mungu.
And let us continue to hold on to God.
Tunaona Mungu anatetea watu wake,
We see that God defends his people.
anawatetea kwa hali mbaya zaidi.
He defends them in their worst situations.
Kwa hiyo Mungu ambariki mhubiri wetu kwa neno aliyetulisha la leo.
May God bless our preacher for the word that has fed us today.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Na sijue kama kuna wagonjwa,
I don't know if there's any sick people.
ndio wachungaji,
Man.
tuinuke tupate kuwapandisha sauti. Mungu ndiye anaponya, yeye ndo anafanya kazi ya uponyaji, Yesu Kristo.
God is the one who heals. He's the one who does the healing job.
Bwana, tunaleta mjakazi wako mbele zako. Tazama, amekukimbilia wewe, Mungu uliye mponyaji, Mungu unayeweza yote, usiyeshindwa na jambo lolote.
Asante Mungu wetu mtakatifu, Mungu ishie mahali pa kuinuka katika jina la Bwana na Mwokozi wetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Yeye umesema ya kwamba maneno yako ni ndio na wala hamuna hapana.
Baba, tumesikia neno la kututia matumaini tena. Baba, unaweza wewe uliyeahidia kandani kwa Waisraeli kwetu, nasi tunaamini unaweza Bwana.
Kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, hakuna aliyekuja mbele yako akarudi kama vile alivyokuja.
Tunawaleta wagonjwa wote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Wote waliokuja na udhaifu walirudi Bwana wakiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Weza yote Mungu ishie mahali pa kuinuka sahi na dakika hii, Mungu tunaleta wagonjwa wako, Yesu kuponye.
Naamuru madhaifu haya kumuondokea kuanza sasa kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Wameshindwa, wameanguka, wanahitaji msaada uponyaji.
Pokea uponyaji, pokea kufunguliwa, wekwa huru kuanza sasa kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Yesu, wewe uliyeahidi kwamba unaweza, kwamba unaweza. Tunaita uwezo wako, tunaita uwezo wako, tunaita moto wako kwa jina la Yesu Kristo, uweza yote mtakatifu.
Bwana, mamlaka haya umetupea ya kwamba tutaombea wagonjwa nao watapata kupona.
Mungu ishie mahali pa kuinuka, karibu Baba, karibu Jehova. Asante Yesu.
Tutakapowawekea mikono, Bwana, watawekwa kuwa huru kwa jina la Yesu.
Mfalme wetu uishie mahali pa kuinuka. Tunaenda kuharibu kila nguvu zote za giza, mipango ya ulimwengu wa giza, choma kwa jina la Yesu.
Naamuru kila madhaifu yaliyoinuka ndani ya afya yake kumwachilia kuanza sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Funguliwa, funguliwa na Bwana, funguliwa, funguliwa na Bwana kwa jina la Yesu. Malaika wa mbingu, tunaalika uwezo wako, tunaalika uwezo wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Umetupea mamlaka juu ya pepo wachafu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Uweza yote, Mungu mtakatifu, Mungu ishie mahali pa kuinuka.
Milango yote wanaopitia kuisumbua afya yake kwa jina la Yesu tunafunga hiyo milango kwa jina la Yesu, tunafunga hiyo milango kwa jina la Yesu.
Tunakemea kila nguvu zote za giza, mipango yote ya ulimwengu wa giza kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, pokea ufungulivu, pokea uponyaji, pokea muujiza wa Yesu.
Acha wekwe huru, acha funguliwe, acha funguliwe, acha funguliwe, acha pokee uponyaji kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yesu akufungue, Yesu akuponye, Yesu akulete huru tangu sasa. Mwili mzima, mishale itoweke, maumivu yatoweke, mipango yote ya ulimwengu wa giza itoweke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Damu yako Yesu inayotakasa, inayofungua, inayoponya, damu ya Yesu Kristo, acha funguliwe, acha funguliwe, acha funguliwe, acha wekwe huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Pokea ufungulivu, pokea uwezo wa Yesu, mwili mzima uwe huru kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji, pokea uwezo wa Bwana, pokea nguvu za Mungu. Mungu akuweke huru,
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mungu akufungue vifungo vyote vilivyofunga maisha yako.
Bwana, tunasema asante, maana unagusa watoto wako na tena uko na kwa jina la Yesu ufungue toka chini ya kila udhaifu umeinuka ndani ya mwili wake kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Funguliwe, funguliwa, funguliwa, funguliwa na Bwana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mungu, asante Mfalme, asante Mtakatifu. Tunaleta mtoto wako mikononi mwako, tunakemea kila nguvu zote za giza, kila mipango yote ya pepo ya giza. Toweka, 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 achia mama huyu, toweka kwa jina la Yesu, toweka kwa jina la Yesu.
Damu yote magonjwa yamepitia, tunafunga kwa jina la Yesu.
Kila nguvu zote za giza, mipango ya pepo ya giza, toweka kwa jina la Yesu, toweka kwa jina la Yesu Kristo.
Tunachokiri ni uponyaji na kufunguliwa kikamilifu kwa jina la Yesu Kristo.
Mabaya yote yaliyokutafuta Bwana yaondoka ndani ya mwili wake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Mwana wa Mungu aliye hai.
Kwa jina la Yesu, tembea tena Bwana, tembea Bwana Yesu, ukaonekana kwa jina la Yesu aliye hai.
Hey, asante Yesu, hey! Asante Yesu, asante Yesu. Asante Jehova, asante Mfalme, asante Jehova. Toka kwa jina la Yesu. Achia mtoto huyu, achia mtoto huyu, achia mtoto huyu, achia mtoto huyu, achia mtoto huyu kwa jina la Yesu toweka, kwa jina la Yesu toweka, kwa jina la Yesu toweka, kwa jina la Yesu toweka wewe, toweka wewe nguvu za giza, toweka wewe ibilisi, funguliwa zaidi, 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 toweka, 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 moto, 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 moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu, mwili mzima, mwili mzima, toweka kwanza kichwa hadi miguu, toweka wewe pepo, ishie mbali kwa jina la Yesu. Mmemtesa miaka mingi, mmemtesa miaka mingi. Yesu, ponya rehema kwa mtoto huyu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu, fungua mtoto huyu Baba, jina la Yesu Kristo.
Natufungua, natufungua, natufungua. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ndiyo, tunashukuru sana.
We are very thankful.
Mungu anatutendea mazuri.
God is doing good things for us.
Najua Mungu amewasaidia kwa magonjwa yenu.
I know that God has helped you and healed you from sickness.
Ndiyo, kwa muda huu ni muda wa matangazo.
And this is the time for announcements.
Ndiyo, kwa hiyo muda ni saa 6 wa kuingia.
Therefore, the time is 12. We start church at 12.
Haleluya, amen. Haleluya, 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 amen. Urakoze Yesu Mwami uhoraho, turongeye Mwami kuza imbere yawe Yesu Kristo, dushima dukenguruka Mwami ko watugiriye neza kuri uyu munsi. Mwami, twagusabye ubane natwe igihe twatangura, uturinde mu bikorwa byose biza gukoreka ngaha. Mucunguzi mwiza wabikoze Mwami uhoraho, ntuhabwe icubahiro. Uri Imana nziza, uri Imana ikomeye, uri Imana ihambaye. Turashimye ko ishengero ryariye ijambo ryawe Mwami barahaga, kandi imitima yabo igiye yuzuye. None akanya Mwami turabasabye ubane nabo, ubagirire neza Yesu Kristo, aho baza kuva ngaha bagenda mu mihana yabo, ugendane nabo Mwami, ubahezagire, ubarinde aho baca hose Yesu Kristo, ndetse mu mihira yabo aho baza gushikira mu mihira, ubane nabo, bagirire neza. Iminsi yose uzokwama uri kumwe nabo Mwami, ubarinze wa mwasatani, ntabagerageze Mwami mu bidaguhimbara, ariko Mwami biguhimbara aribyo biguma mu bugingo bwabo. Ndagushimiye Mwami kuza kubana n'abasigaye ngaha mu bikorwa bitandukanye, uza kubahezagira no kubambika inkomezi kugira ngo ibikorwa byabo bigende neza. Ndabigushimiye Mwami muri rya zina ryawe Yesu Kristo, amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uendane nasi sote sasa na hata milele. Amen.